Kwingineko, mtihani wa kitaifa wa KCSE umeingia siku ya tatu hii leo, huku Wizara ya Elimu ikitangaza kwamba maafisa wa usalama wamewakamata watu kadhaa kwa makosa ya kuchochea udanganyifu wa mtihani huo wa KCSE. Na kama anavyoarifu Lois Wangui ni kwamba mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Nyambaria amekamatwa kwa kupatikana na makosa wakati wa mtihani huo.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Nyambaria Charles Onyari amekamatwa kwa kile kinasemekana ni kuvunja sheria za kusimamia mtihani wa KCSE. Kadhalika inadaiwa alishirikiana na wanafunzi kwa kosa hilo.
We have arrested quite a number of them. We continue to deal with them.
Shule ya upili ya Nyambaria ilikuwa shule nambari 1 katika kaunti ya Nyamira katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Baada ya mwalimu mkuu kuondolewa kwa shughuli ya mtihani wa kitaifa, wanafunzi wote waliendelea na mitihani yao ya leo.
We still urge our center managers, we still urge our supervisors that let's continue to be vigilant.
Wizara ya Elimu pia inasema kumekuwa na visa vya udanganyifu wa mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya wasichana ya Sironga na ile ya upili ya Gekomoni, huku Wizara ya Elimu ikiweka mikakati na maamuzi ya haraka ya kuwaondoa waliopatikana wakichochea wanafunzi kufanya uhalifu wa kudanganya katika mitihani ya siku ya leo. Hayo yakijiri, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesisitiza kuwa karo ya shule haitaongezwa mwaka kesho baada ya kukosa kuweka hela ambazo huwekwa kwa wanafunzi katika bajeti ya muda.
There is totally no intention by the government of William Samoei Ruto to increase the school fees in secondary or in junior school.
Liz Wangui, NTV.